Katika Sudani na nyinginezo. Kwa hivyo hili tunamwomba Mheshimiwa Rais apunguze jaziba zake, awe ashuke chini kidogo, aone atapata wazee wa aina gani kumshauri na kutuliza joto hili.
Na bila shaka ni Rais Ruto anaelekea mwaka wa pili uongozini, aliapishwa 2022 mwezi wa Agosti. Hili linaweka taifa katika mihemko ya kisiasa. Je, kama Wakenya tuna mihemko ya kisiasa kila wakati hivi kwamba baada ya uchaguzi tunaanza siasa, tunaanza masuala kama haya ambayo pengine yanazingua zile hisia za kisiasa katika muda ambao pengine unafaa Wakenya sasa ndo serikali imeshika kasi waweze kufanya kazi.
Waswahili wana msemo, ukitoziba ufa utajenga ukuta. Hii tumeona 92 tukaja 207, lakini tukishapita hatuendelei kuangalia tutatatua namna gani, na ndio utaona mfumo system ya nchi yetu ni mbovu sana. Utaona hata hii baraza ambazo mawaziri wanapochaguliwa wakati wote kuanzia enzi ya Jomo Kenyatta, waziri fulani amelengwa ni kwa kuwa yeye anatoka kabila fulani, waziri fulani anatoka eneo fulani. Tungelimwambia Mheshimiwa Rais, Wakenya wako wengi zaidi ya milioni 50. Haimaanishi jamii fulani, watu fulani wachache ndio wanaweza kupewa hizo nafasi. Tungemwomba Mheshimiwa Rais, ni wakati wake wa kuvunja hii system, kwa sababu hii system ni mbaya. Kama ulivyoniuliza swali, kwa nini kila tukikaribia katika uchaguzi, bahati mbaya uchaguzi tumemaliza, Mheshimiwa Rais imemwangukia shida hii ikiwa hajamaliza hata miaka miwili. System ni mbaya, na system hii lazima itengenezwe, na ndia kuitengeneza ni kuondosha ukabila, na kuondosha ukabila ni waziri, mfanyikazi yoyote anaweza kuwa ni kabila aina yoyote na popote anakotoka.
Na bila shaka Sheikh, pindi kunapokuwa na maandamano haya, Waswahili husema hamna libaya lisilokuwa na uzuri wake na hamna kizuri kisichokuwa na ubaya wake. Je, ni lipi nzuri ambazo limeweza kujitokeza katika maandamano haya ambayo kama Wakenya tunafaa sasa kulitilia maanani katika siku za hapo baadaye?
Uzuri imeonekana, imeondosha ukabila, na ndio donda sugu. Vijana wameonyesha hawana ukabila, hawana dini, hawana rangi, na hili ndilo donda sugu la taifa letu. Kwa hivyo uzuri unapatikana, na uzuri huu sasa ukaliwe chini, upigwe msasa, ili ndio taifa liwe litaendelea kwa mfumo wa aina huu.
Asante sana Sheikh. Bila shaka Frida, nikirejesha kwako kidogo tu, pengine uweze kutupa mtizamo wako. Ni kwamba anavyohoji Sheikh anasema kuna uzuri na ubaya, lakini mida ina lazimu rais kuweza kukaa na hawa vijana maandamanaji waweze kutafuta suluhu. Wamejaribu mara moja mbili tatu, lakini Sheikh anasema wasichoke, watilie maanani hadi picha kama za leo ziweze kutoweka kabisa hapa nchini. Asante Frida, narejesha kwako kidogo tu, na baada ya hapo tutakuwa tunakupa picha za hapo awali ambapo tulikuwa tunaona maafisa wa usalama wanaendelea kushika doria kona na kona ya mji wa Eldoret, kikuu zaidi ikiwa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret.
Naam, asante sana mwanahabari Lois Ongoi akiwa katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Ni kaunti ambayo hii leo Lois amepiga darubini kutoka maeneo tofauti akituonyesha tu jinsi hali ilivyo. Awali tulizungumza naye na akatuambia kwamba hali ipo shwari, ingawaje maafisa wa polisi wameendelea kushika doria katika eneo hile. Na hata sasa pia, mtazamaji, tumeweza kuzungumza tena kiongozi wa dini ambaye amekashifu vikali maandamano hayo, lakini pia kuyapatia pongezi haswa pale ambapo majenzi walijitokeza na kusimama na msimamo wao, wakapaza sauti bila kuogopa, na hata pia wakaweka maandamano yaliyo na amani. Na pia vile vile tu Gen Z walipojitokeza na kusema kwamba hawana kiongozi, hawana mrengo, hawaangalii kabila, wao ni wa Kenya na wanaipeperusha bendera ya Kenya ili kudumisha amani na kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Ni swala ambalo hapo kiongozi wa dini amelisifia sana. Mtazamaji, picha unazoziona hivi sasa ni katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Moja kwa moja tu tukiangazia jinsi maafisa wa usalama walivyoshika doria katika eneo hilo. Wamejitokeza kwa wingi kudumisha amani na kushika doria katika eneo hilo, swala ambalo ukiangazia wiki mbili tatu hivi zilizopita katika maandamano ambayo alikuwa anashuhudiwa katika eneo hilo la Eldoret, picha ni tofauti, kwa sababu hapo awali tuliona umaiti wa almaiki ya watu wakijitokeza na kuandamana na kupaza sauti wakisema kwamba wamechoshwa, wanataka maendeleo, lakini leo tunachokiona ni tofauti.
Ni kwamba katika eneo hilo la Eldoret, haswa katika uwanja huo wa ndege wa Eldoret, tulishuhudia pia malori mawili ya wanajeshi yakiingia katika eneo hilo na kudumisha amani katika eneo hilo. Kumbuka kwamba hii leo vijana walikuwa wametoa kauli katika mitandao ya kijamii kwamba watajitokeza katika uwanja wa ndege wa JKIA na pia vile vile katika tu viwanja vingine vya ndege ili kuandamana, lakini taswira ni tofauti, haswa pale ambapo tulipoipata kauli ya kaimu inspekta mkuu aliposema kwamba maeneo ambayo yamelindwa hakufai kuonekana mtu yoyote, na pia vile vile maafisa wa polisi wakashika doria katika eneo hilo. Kwa hivyo mtazamaji, picha unaiona hivi sasa ni katika eneo hilo la Eldoret, ambapo huu ni uwanja wa ndege wa Eldoret, ambapo tunafahamishwa fika kwamba usalama umeimarishwa, maafisa wa polisi wameshika doria katika eneo hilo. Hakujatokea vurumai, hakujashuhudiwa maandamano katika kaunti nzima ya Uasin Gishu, bali hali imekuwa ni shwari, biashara zimerejelea kama kawaida, japokuwa kwa upungufu kidogo, na baadhi ya watu tu walikuwa wameshikwa na hofu kuhusiana na maandamano ya leo. Ndio picha za moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Mtazamaji wangu, unaona zimesalia dakika chache tu, lakini kwa sasa tunakamilisha matangazo yetu ya NTV Adhuhuri, lakini nakusihi usiende popote. Kikosi kizima cha NTV kimekita kambi katika maeneo tofauti kuletea moja kwa moja ya kinachojiri na pia kufahamisha kwamba sasa tunatoka katika lugha ya Kiswahili na mwanahabari mwenza Simrit atakuwa anakuja hapa kwa lugha ya Kimombo pamoja na jopo lake kuzungumzia tu kuhusiana na mustakabali wa taifa. Imekuwa ni fahari yangu kuungana nawe kutoka mwendo wa saa 4 hadi sasa ikielekea dakika ngapi?